Ikulu imepata mkurugenzi wa mawasiliano mwingine, mwana mama.
Tena mwanamama. Mwanamama.
Bibi Yunus ulikutana naye London wewe, eh?
Na Zuhura tunafahamiana. Zuhura mimi namfahamu toka wakati ule Zuhura, na unajua Zuhura alikuwa anaimba imba katika Bongo Flava kwanza.
Zuhura eh.
Alianzia hapa Zaibi wakati ule Zuhura
Eh?
Eh.
ile. Bongo Flava mwanzo mwanzoni.
Eh. Eh.
Baadaye akatoka mule akaingia sasa katika mambo ya habari ya.
Kwenye habari.
Mm.
Kianzia pale Times FM kama nakumbuka.
Ndio, ndio.
Mhm.
Ndo akaanza baadaye kaenda Radio Uhuru nakumbuka ile.
Ameanza chini sana yule.
Mm.
Mm.
Baadaye ndio hiyo.
Alikuwepo Zuhura vile vile.
Vile vile.
Anapiga mtandio wake
Na
chini chini kabisa huku unamuona wale waandishi wale maripota nani wale kutafuta habari wale sana tu.
chini chini sana.
Wasaka nyoka kabisa alikuwa yule.
Wasakanyoka wale. Yaani Zuhura ni msakanyoka wa zamani.
Kabisa utamkuta pale wapi maelezo huyu anatafuta habari na yeye mdogo dogo wale anasikilizia press conference.
Maelezo pale. Mdogo mdogo ndio.
Anapeleka habari pale nini mara siendi.
Ndio.
Namkumbuka wa muda kidogo.
Kabisa. Sawa sawa.
Akaja kapita pita akatokea BBC hapa hapa.
Sawa sawa.
Akawa kama correspondent wa BBC hapa.
Akapita pita, akapita.
Lakini yote yote sio shughuli yetu hiyo. Lakini amekaa pale.
Ndio.
Lakini chumvi mimi kikubwa kilichonishtua hata Musa na Bibi Mama ni jinsi ambavyo mkurugenzi aliyekuwepo hajamaliza hata miezi 6.
Mm.
Aniu,
Jafari Haniu.
Baada ya nini
ni kweli, ni kweli.
Jafari, eh?
hakumaliza kama 6 labda na ushehe kama tutakuwa tumekosea, lakini sio dhamira yetu.
Hakumaliza ndio.
Kimsingi hakukaa muda mrefu.
Hajakaa muda mrefu, ndio. Ni kweli.
Sio hali ya kawaida. Sio hali na siku ya kwanza mimi nilipoanza kusikia mbona asikiki siku ile ya Sheripati, ndio kama wiki iliyopita hivi, wiki moja iliyopita nikasikia kwenye Sheripati na dada mmoja anaongea Kiingereza sana.
Mm. Mm.
Ulisikia siku ile ile? Hii, unakumbuka hii?
Hii hapa.
Welcome to the State House in Dar es Salaam. It's a beautiful day, the 24th of January 2022.
Sasa hii katika hali ya kawaida. Katika hali ya kawaida tutegemea kwamba MC pale angesimama pale.
Aniu kwamba shughuli ndio angeendesha yeye ile shughuli.
Sasa mitandao ikaanza, bwana yuko wapi yani?
Na kwa sababu utaratibu waliojijengea wenyewe kwamba wao wakurugenzi wa mawasiliano na huu utaratibu aliuanza toka Gerson Msigwa, na alianza toka wakati ule nani?
Utaratibu wote huo.
Alianza nani nyuma kabisa nani bwana?
Nyuma kabisa balozi nani yule wakati wa Mkapa?
Baadaye
Wa kwanza kabisa wakati wa Mkapa yule balozi
Ombeni.
akaja Salva, naye Salva akawa anaendesha.
Mhm.
Unaona Salva Rweyemamu wakati wa
Ndio.
Msigwa.
Kikwete, Msigwa naye ndio hiyo akawa anaendesha. Wakajengea wenyewe utaratibu, kurugenzi ya mawasiliano ndio wenyewe unakuwa MC pale.
Ndio.
Sio kama wanamtafuta labda Kitenge ndio akuja kwa MC pale,
Ndio.
Haiwezekani.
wao wanaifanya wenyewe. Yaani wanapiga miguu yote miwili pale kwa shughuli kama hizo.
Ndio. Ndio.
Basi sasa ndo tukasema hapa.
Wewe ndio ukashtuka pale kidogo.
Na wengine wengi. Mimi habari nilipatia pale watu wakaanza kuhoji, mbona kwenye Sheripati leo MC mwingine yuko wapi mwenye shughuli yake?
Ukasema imekuwaje? Mwenye shughuli yake.
Basi ndo hivyo.
Kilicho kushtua zaidi ndio baada ya jana bango kutoka ukaona tena Aniu kaimu.
Yeye mwenyewe ajisainia.
Ukasema kaanza lini kuwa kaimu?
Yaani barua kujishusha cheo, kaandika mwenyewe na kasaini.
Kaandika yeye mwenyewe na kasaini chini ukasema kaimu.
Kaimu.
Ukasema kaanza lini Haniu kuwa kaimu? Wewe ukawa unajiuliza mwenyewe.
Sasa mimi kwa kweli nimepata mawazo mengi na magumzo yalikuwa mengi kweli kila.
Kwa mgumzo lipi? Kwani unazungumza nini?
Wanauliza kwa nini Aniu wamekosa nini Aniu siku chache hizi?
Maanake
Na kama kakosa kosa kubwa, kwa nini anakuwa kaimu na of course atapangiwa kazi nyingine?
ndio.
Nini Aniu tatizo lake liko wapi?
Watu wanauliza.
Kijana safi kabisa, ni yuko vizuri kabisa.
Tatizo
Nini tatizo nini?
sijui.
Au Kiingereza?
Kwa nini? Kwa nini?
Sielewi maana
Ukahisi labda
Au ulipomuona yule dada anazungumza?
kwa sababu ile shughuli ilikuwa ni ya mabalozi. Labda pengine ndio maana amewaza hicho. Ilikuwa ni ya mabalozi.
Labda yule dada
Maana kuna wengine mpaka wanasema bana, inawezekana ni English, nikasema hapana, ni msomi kabisa na English.
ndio kabisa.
We cannot discuss that. Lakini tuliache tu ile.
Zuhura amechukua nafasi.
Zuri amechukua nafasi, hilo ndio kubwa.
Na Zuhura, unakumbuka moja ya mahojiano yake ambayo ni yale ya Palamagamba Kabudi ile.
Ile ilikuwa tayari sana.
Unakumbuka yale?
Ile mpaka Kabudi ilizua maneno ile. Ile ilizua maneno sana.
Hizo maneno.
Mm.
Wakasema
Ile Kabudi akajikuta mpaka amejichanganya.
Alipouliza kuhusu mauaji na nini na watu kupotea.
mambo mbalimbali.
Mpaka Zuhura akatangaza wakati maadui wanne wa taifa hili akawekwa yeye. Umesahau hiyo?
Kuandika viongozi wetu walioongoza nchi yetu vibaya na hatua tunachukua.
Profesa, tukiangalia uzito ambao unafanywa na haya magazeti mengine, yapo mengi tu, yapo ambayo tumeshuhudia Rais Kikwete akisemwe, Waziri Membe ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje wa zamani akisemwa, yote
Niambie gazeti gani? Nipe ushahidi, gazeti gani? Lipi? Mengi ni maneno. Nipe ushahidi. Niambie gazeti hili. Lipi? Lipi? Lipi lilivyosema Kikwete? Gazeti gani? Gazeti gani? Gazeti gani? Nipe habari, nipe ushahidi.
ina maana huyajui hayo magazeti hayo.
Nipe ushahidi.
Ndo nauliza, hamjayaona?
Ni maneno ya kusikia.
Nipe ushahidi gazeti gani?
Kwa hiyo Profesa, hujayaona?
Halafu nikwambie hatua mimi.
Tunasawazisha.
Zuhura kwamba alikuwa anafanya kazi yake vizuri.
Mno.
Alimkomalia.
Ndio waandishi.
Zuhura
Afanya kazi yake vizuri. Na ndio kilichomvutia rais, hamna kingine.
Kilichomvutia rais kazi yake nzuri.
Na alikuwa anafanya vizuri kwa BBC. Tough sana huyo. Yuko Kanyoka sana.
Kwa kazi yake vizuri.